Karibu sana mwanamichezo na mpenzi wa soka duniani. Mimi naitwa Said Luambano, I am the Complex Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote. Shukrani sana kwa kufuatilia Kala TV. Bwana, leo taarifa kubwa ni kuhusiana na mtanange ambao unaenda kupigwa kati ya Liverpool na Arsenal katika uwanja wa Anfield, Liverpool wakiwakaribisha Arsenal hawa vijana wa Arteta. Nini kitaamuliwa leo pale? Basi mimi nakusogezea rekodi hizi, wewe kisha utatoa tathmini kwa kile ambacho utahisi nani ambaye anaweza akaibuka na ushindi kwa asilimia kubwa, namna ambavyo hizi rekodi. Sasa Liverpool ikiwa chini ya Jurgen Klopp itakuwa na shughuli pevu pale Anfield mbele ya Arsenal inayonolewa na Mikel Arteta, ukiwa ni mchezo wa ligi kuu England Premier League. Mchezo wa mwisho baina ya wawili hawa ulipigwa Aprili 3 mwaka huu pale Emirates, Arsenal wakilala kwa mabao 3-0. Liverpool inakutana na Arsenal katika mchezo wao wa 59 wa ligi hiyo, huku ikiwa na kumbukumbu ya kushinda mechi 23, kutoa sare mechi 19 na kupoteza mechi 16. Katika mechi hizo 58, Liverpool imefunga mabao 97 huku Arsenal ikifunga mabao 72. Mechi hii inatarajiwa kuwa na upinzani mkubwa kutokana na kiwango kizuri cha karibuni ambacho Arsenal wamekionyesha, ikiwa ni tofauti na namna walivyoanza ligi ambapo ilikuwa ni vichapo tu. Huu ni mchezo wa kuisaka nafasi ya 4 kati ya timu hizo, kwa sababu mshindi atamwacha mpinzani wake kwa hatua moja katika kuingia 4 bora. Hadi sasa Liverpool wapo nafasi ya 4 wakiwa na pointi 22, huku Arsenal wakiwa nafasi ya 5 na pointi zao 20. Huku mshindi wa mechi hii atapata nafasi ya kusogea na kumpita kipointi mwenzake. Ikitokea Liverpool wakashinda, watakuwa na pointi 5 mbele ya Arsenal, na Arsenal wakishinda watawapita majogoo hao wa Liverpool kwa pointi 1. Sasa kibarua kizito kipo kwa Jurgen Klopp ambao ni kocha mkuu wa Liverpool. Kocha huyu wa Liverpool Jurgen Klopp ana kibarua cha kufanya kuhakikisha kikosi chake kinaibuka na ushindi, kwa kuwa kinakabiliwa na majeraha 8 tofauti. Majeruhi hao wengi ni wale ambao walikuwa wanaanza kikosi cha kwanza, wakiwemo Andy Robertson, Divock Origi, Robert Firmino, Naby Keita, James Milner, nahodha Jordan Henderson na beki Joe Gomez ambao watakosekana kwenye mchezo huu. Lakini kukosekana kwao kutampa kazi Klopp kufanya machaguzi ya wachezaji wengine ambao hawakuwa wanapata nafasi kwa sasa. Sasa hii itakuwa ni kicheko kwa Arsenal, wakati Liverpool wakiwa wanalia na idadi kubwa ya nyota wake ambao wanaweza kukosekana kwenye mchezo huo. Vijana wa Arsenal wakiongozwa na kocha wao Mikel Arteta, wao wote watakuwa sehemu ya mechi hii na kuhakikisha wanaisaidia timu hiyo kuipa pointi 3. Katika mechi hii usitarajie kabisa itaisha bila ya kupatikana kwa bao, kutokana na rekodi kuonyesha beki za timu hizo zote kuwa zinaruhusu mabao kweli kweli. Kwenye mechi 11 timu zote walizocheza hadi sasa inaonyesha Liverpool beki yake imeruhusu mabao 11, yakiwa mawili mbele ya Arsenal ambao wenyewe wameokota mabao 13 kambani. Kwa hali hii inatoa picha kuwa katika mechi hii tutarajie kuona nyavu zikitikiswa kutokana na rekodi ya mabao. Kinachowabeba Liverpool kwa sasa ni hiki hapa. Liverpool wanaweza kujivunia ni kuwa na safu kali ya ushambuliaji ambao kwenye mechi hizo 11 wameweka kambani mabao 31, tofauti na wenzao Arsenal ambao kasi yao ni ndogo wakiwa na mabao 13 tu hadi sasa. Mohamed Salah mwenye mabao 10 ndiye kinara wa utupiaji na anayeipa makali safu hiyo kwa kuwa amekuwa msaada mkubwa katika mechi ngumu za namna hii. Salah amefunga mabao 5 katika mechi 3 kubwa ambazo Liverpool walicheza dhidi ya Manchester United akitupia mabao 3, Chelsea na Man City akitupia 1-1. Kwa upande wa Arsenal, wao wanategemea zaidi mguu wa striker wao na nahodha Pierre-Emerick Aubameyang kwa ajili ya kupata mabao, kwa kuwa hadi sasa ndiye kinara wa timu hiyo katika kutupia akiwa na mabao 4. Wanapokutana wawili hawa, mechi huwa inakuwa ya kupaniana kiwango kikubwa, hali ambayo huchangia kutolewa kadi za njano na nyekundu. Katika mechi zao 58 zilizopita, Liverpool wamepata njano 82 huku Arsenal wakilamba 98. Kwa upande wa nyekundu wote wanazo 6-6. Katika mchezo huu mpuliza kipenga anatarajiwa kuwa Michael Oliver ambaye ndiye atasimamia kuchezesha mchezo huu wa kukata na shoka. Msimu huu hadi sasa amechezesha mechi 9 kwenye ligi ambapo ametoa njano 28 na nyekundu 1 kwa kiungo wa Leicester City Ayoze Perez.
ilipokuwa ikicheza na West Ham United. Na hiyo ndiyo tathmini ya mchezo ambao unaenda kuchezwa kati ya Liverpool dhidi ya Arsenal. Nini kitajiri? Basi unaweza kufuatilia rekodi hizo ukapata majibu kwamba huenda nani leo ataibuka mshindi kwa namna moja ama nyingine. Mimi nakushukuru sana wewe kwa kutazama mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikusihi kama haujasubscribe kwa taarifa mbalimbali kama hizi, basi subscribe Kala TV upate taarifa moja kwa moja. Turn on notification hapo kwa kubofya kitufe cha kengele ili tuwe sambamba kwa yote ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Said Luambano, I am the Complex, mzee wa michezo na burudani. Utaenjoy zaidi mwaka huu mbona?